Yes bana, kwanza kabisa nianze kwa kukushukuru hapo ambao umechukua muda wako na kusubscribe katika channel yetu. Tunasema asante kwa kwamba unazidi kutufuatilia katika matukio pamoja na habari kama ambavyo tunakuwekea katika channel yetu siku ya leo, ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2021. Mezani kwetu imetufikia taarifa nzito kutoka kwa waziri mkuu wa zamani. Hapa namzungumzia Edward Ngoyai Lowassa, mmoja wa viongozi ambao waliongoza Tanzania na mmoja wa viongozi ambao wanafuatiliwa sana na watu wengi wanatamani kujua ya kwamba Edward Lowassa anaendeleaje na yuko wapi, kutokana na nguvu kubwa ya ushawishi ambayo aliionyesha hasa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 pale alipotupa karata yake kupitia Chama cha Mapinduzi ambako hakupata nafasi ya kugombea, lakini baadaye alihamia katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo chini ya mwenyekiti wake Freeman Aikael Mbowe. Alipata nafasi ya kugombea na hakika katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 ulikuwa ni uchaguzi uliokuwa wa kinyang'anyiro zaidi. Lakini sote tunafahamu ya kwamba Edward Lowassa alirejea katika Chama cha Mapinduzi, chama ambacho ndicho kilichomkuza na kumlea, na hatimaye aliamua kurejea baada ya kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na siku ya jana Edward Ngoyai Lowassa ameweza kuandika barua ama ameweza kuandika ujumbe mzito kwenda kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na katika ujumbe huo ulikuwa unasomeka kama ifuatavyo ya kwamba: pongezi za Mheshimiwa Edward Lowassa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na katika ujumbe huo ulikuwa unaeleza kama ifuatavyo ya kwamba: kwanza nianze kwa kumpongeza na kumshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kufanya vyema kazi ya kuijenga nchi na kisha kuendeleza safari ya kujenga uchumi imara katika nchi yetu ya Tanzania. Kupitia hotuba yake katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa New York, Marekani jana Alhamisi, Mama Samia Suluhu Hassan ameirejesha tena Tanzania katika ramani ya dunia. Katika kipindi kifupi alichokuwa madarakani, Rais Samia amefanikiwa kuanza kujenga imani ya sekta binafsi katika kushiriki kwenye ujenzi wa uchumi, safari ambayo hatuna budi sote kumuunga mkono na kumsaidia ili awezeshe taifa kuwa imara zaidi kiuchumi na kuweka nchi katika utawala wa sheria pamoja na demokrasia. Na Lowassa anaendelea zaidi katika ujumbe wake kwamba Rais Samia amethibitisha pasina shaka kwamba Tanzania imepata nyota ya jaa kwa kuwa na kiongozi mkuu mwanamke hodari na shupavu ambaye leo hii tuna kila sababu ya kujivunia na kumuunga mkono. Hiyo ilikuwa ni barua ambayo aliandika Edward Ngoyai Lowassa kwenda kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kama ambavyo imesomeka ameweza kutia saini yake pale chini na imeandikwa kabisa Edward Ngoyai Lowassa, Waziri Mkuu wa zamani wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huo ndio ujumbe wa wazi ambao ameutuma kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Bana, sijui kwa upande wako una maoni gani kuhusiana na ujumbe huu mzito ambao ameandika Edward Lowassa, ikiwa ni barua kwenda kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ambavyo nimekusomea mwanzo mpaka mwisho. Ni barua ambayo imesambaa sana katika mitandao ya kijamii, hasa mtandao wa Instagram, na sijui aliyeweka huko ni nani, kwani inaonekana hii ni official letter kwenda kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hata katika picha nyingine Edward Ngoyai Lowassa anaonekana akiwa ameketi huku akiwa ameshika kalamu pamoja na karatasi ambayo ndiyo iliyosambaa katika barua hiyo. Bana, mimi nachokuomba tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kujipatia taarifa mpya pamoja na matukio pindi tunapokusogezea katika chaneli yetu. Na nimeona watu wengi wameweza kucomment katika jumbe hii ambayo Edward Lowassa ameweza kuposti katika mitandao ya kijamii, na hapa mimi ambako nimepachukulia ndiko ambako nimeona watu wengi wameweza kuandika jumbe hiyo. Nipe maoni yako hapo chini ya kwamba nini wewe umekiona katika hotuba, unaungana na Lowassa Ama wewe uko kinyume katika hotuba aliyoitoa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Kwa upande wangu naiunga mkono 100% ama out.